Mchambuzi wa masuala ya soka Tanzania, hapo tunamzungumzia Hans Raphael Mwombeki, mmoja kati ya watu ambao wali make headline kwenye vichwa vya habari kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alitrend na story ya kumuhusu Clatous Chota Chama, na sasa yuko na moja kati ya story kubwa sana hapa Tanzania inayomhusisha mshambuliaji wa klabu ya AS Vita. Hapa tunamzungumzia Elie Mpanzu kwamba tayari ameshamalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, na kilichobaki huenda jioni ama mchana wa leo ama jioni mwamba huyu kutoka Kongo, kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atakwenda kutambulishwa ndani ya viunga vya Simba. Taarifa inasema Simba wamemalizana na Elie Mpanzu baada ya vuta ni kuvute ya takriban miezi 2 mpaka sasa, lakini hatimaye Mohamed Dewji aliweza kuingilia kati usajili huu ama dili hili, na hata jana tulimsikia meneja wa mchezaji huyu raia wa Kongo amezungumza vitu vingi kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu ndani ya Simba Sports na kueleza kuwa hapa na mnukuu kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo ina uwezo kumsajili mchezaji yeyote yule ambaye wao wanamhitaji kwa wakati wowote ambao wao wanautaka. Kwa hiyo uwezekano wa Simba kumsajili Elie Mpanzu ni wa asilimia 100 kwamba uwezekano huo upo na ni swala ambalo linasubiriwa kwa muda kuweza kukamilisha dili hilo, na mpaka sasa ninavyozungumza na wewe ni kwamba Elie Mpanzu inasemekana kwamba yupo Dar es Salaam kuja kukamilisha dili hili la kujiunga na Simba Sports. Na nguvu kubwa Simba ameipata mara baada ya sakata la Kibu Dennis ndani ya Simba Sports kuonekana kwamba ni kizungumkuti, na kama atarudi ndani ya Simba basi hawatoweza kumtumia, ndivyo inavyosemekana hivyo, lakini ukweli ni kwamba sakata linaendelea kuteka hisia za watu wengi na wapenzi wa soka Tanzania juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na Kibu D. Kwa hiyo kilichopo mbele kwa sasa hivi ni Simba Sports, wao wanaangalia zaidi kile ambacho wao wanakihitaji kwa sasa, kubwa ikiwa ni usajili wa Elie Mpanzu kutokea AS Vita Club. Hapa sasa Simba wameamua kutia kambi katika soka la Kongo na kuhakikisha kwamba wanawachukua wale wachezaji ambao wao wanawahitaji kwa sasa. Na taarifa iliyopo kutokea Kongo ni kwamba wengi wana uhakika kwamba Elie Mpanzu ni lazima atajiunga na Simba Sports Club saa yoyote muda wowote, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa kemkem kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba ikiwemo usajili wa Elie Mpanzu kutokea AS Vita kujiunga na Simba Sports. Ni usajili wa mwisho kwa Simba, naweza nikasema hivyo kama utakamilika kwa wakati. Kwa hiyo tusubiri, muda ndio rafiki wa kweli kuona kwamba je, Simba watakamilisha dili hili. Usahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha gonga alama ya kengele.